Habari, naitwa Bupe Berrums, ni mdau wa malezi kutokea Familia Kwanza Consulting Firm ambao tunajihusisha na kutoa elimu ya malezi kwa jamii nzima. Leo tutazungumza kuhusu umuhimu wa wazazi kutokuamini kila wanaloambiwa na watu kuhusu watoto wao. Baadhi ya wazazi wamekuwa ni wepesi sana anapoambiwa chochote kuhusu mtoto. Kwa mfano labda anaambiwa sifa mbaya za mtoto wake au anaambiwa mtoto wake amekosea kitu fulani, wanaamini, na anapoenda kwa mtoto wake hamuulizi, hampi nafasi ya labda kujieleza au kujitetea, hafanyi uchunguzi wowote, anakimbilia kumwadhibu mtoto wake. Sisemi kwamba kila anayekuambia kitu kuhusu mtoto wako ni muongo au anamsingizia, hapana, lakini zipo kesi nyingi tu ambazo unakuta mtu kwa sababu zake binafsi anaamua kusema uongo, anaamua kumsingizia mtoto, na wewe sasa ukikurupuka inaweza ikaathiri sana mahusiano yenu wewe na mtoto, na pengine ikapelekea hata mtoto labda kuharibikiwa, kwa sababu akiona kama mzazi wake ambaye ndo anatakiwa kumwamini, anatakiwa kumlinda, anatakiwa kumtetea, anasikiliza watu wengine zaidi kuliko yeye, ni kama inamkatisha mtoto tamaa na inaweza ikampoteza kabisa. Hivyo kama wazazi, walezi, tutambue tunao wajibu mkubwa sana kwa watoto wetu. Tunatakiwa kuwalinda, sio tu kimwili au kuhakikisha wako sawa na nini, lakini hata kihisia. Tunatakiwa pia kuwasaidia, kuonyesha kwamba tunawaamini. Mtu anapokuja kukuambia kitu kuhusu mtoto wako, fuatilia, chunguza, ujiridhishe kama kweli ni kweli hicho ambacho unaambiwa kuhusu mtoto wako. Kama ni kweli, ndipo unaweza ukachukua hatua ambazo unafikiri zinafaa ili kuweza labda kumrekebisha mtoto wako. Pengine unaweza ukaamua kumuonya au kumpa adhabu ambayo wewe utaona inafaa. Lakini pia usifanye ili kumfurahisha yule ambaye amekuja kukupa taarifa kuhusu mtoto wako, kwa sababu mwisho wa siku huyo anabaki kuwa mtoto wako. Haijalishi umeambiwa nini kuhusu yeye, anabaki kuwa mtoto wako, bado unatakiwa kumpenda, bado unatakiwa kumlinda. Na hivyo usio mwepesi sana wa kuwaamini watu wengine. Kwa sababu kuna baadhi ya kesi chache unakuta mara nyingi mtu anayekuja kumshtaki mtoto wako, mtu anayekuja kukuambia maneno mabaya kuhusu mtoto wako, baadhi unakuta ni mtu ambaye pengine anamnyanyasa kwa namna moja au nyingine, na ni njia ya yeye kujihami, ni njia ya yeye kujitetea ili wewe uweze kumwamini, uone kama ni mtu mzuri, mtu ambaye anamjali mtoto wako, ukamwamini na ushindwe isiwe rahisi wewe kuamini kama kuna lolote baya kumhusu huyo mtu. Kwa hiyo akija, hebu fuatilia huyo mtu kwanza, kwa nini ameniambia? Hichi anachoniambia ni kweli? Kama ni kweli, uamuzi wote utakaofanya usifanye ili kumfurahisha huyu mtu, kwa sababu huyu bado ni mtoto wako, bado anastahili kulelewa, bado anabaki kuwa wa kwako, haijalishi amefanya kitu kibaya namna gani, bado yani hiyo haiwezi kubadilika. Mwanao ni mwanao tu, awe amefanya mazuri mabaya, anabaki kuwa mwanao. Kwa usije ukaharibu uhusiano wako wewe na mtoto wako kwa sababu ya maneno ya kuambiwa. Lakini pia sisemi upuuzie chochote kile unachokisikia kuhusu mtoto wako, fuatilia, chunguza ili uweze kujiridhisha. Kama ni kweli itakuwa nafasi ya wewe kuweza kumrekebisha mwanao. Kama sio kweli, basi utaachana nayo na hautakuwa umeenda labda kuanza kumadhibu mtoto wako bila kuwa na uhakika. Hautatakiwa kuanza labda kuomba msamaha, japo sidhani kama wazazi wengi tunaweza kuwaomba watoto wetu msamaha tunapokuwa tumekosea. Lakini ukichunguza hautaanza ile labda nafsi yako kukusuta, dhamiri yako kukuhukumu, labda nimempiga mtoto, nimekurupuka, nimempiga mtoto wangu, kumbe nilimuonea. Hata kama hautaenda kukiri kwake itakutesa. Kwa hiyo tusiwe watu wa kukurupuka. Wewe unayekuja kuniambia yes, ninakushukuru, asante sana kwa kuja kunipa hizo taarifa za mtoto wangu, lakini bado ni mtoto wangu. Usitegemee eti kwa sababu labda umekuja umeniambia basi nimshike mtoto nianze kumchapa au kumwadhibu. Hapana, lazima na mimi nifuatilie, lazima nijiridhishe hichi unachoniambia ni kweli. Kwa hiyo niwaombe tusiwe watu wa kuamini na kukimbilia kuadhibu watoto wetu pale tunapoambiwa chochote kuwahusu.
Na sisemi kwamba tusiwaadhibu, sisemi kwamba watu wasije kutuambia, no. Ndio maana hata mahakamani mtu anapoenda kushtaki polisi, mtu anapoenda kushtaki wanachunguza, wanatafuta upelelezi, wanafanya upelelezi ili hukumu inapotoka iwe ni ya haki, kwamba mtu awe na uhakika kwamba kweli huyu mtu amefanya 1 2 3, ndio maana anahukumiwa labda adhabu hii. Sasa kwa nini sisi kwa watoto wetu wenyewe, watoto wetu ambao tunasema tunawapenda, tunawathamini, kwa nini niwe mwepesi? Mtu anakuja tu kuniambia mtoto wangu ameiba, naenda naanza kumwadhibu mtoto, sijui kweli ameiba au hajaiba. Sasa nikigundua kweli hajaiba, labda nishampiga au nimemuumiza, nitaomba msamaha, yes, lakini yale maumivu ambayo alisikia nitayaondoaje? Kwamba mtoto anakuwa tayari anajua mimi simwamini, nitarekebishaje hiyo? Kwa hiyo niwaombe wazazi, Mungu atujalie hekima, tusiwe ni watu wa kukurupuka, tuwe ni watu wa kutulia. Haijalishi umeambiwa kitu kizito namna gani kuhusu mtoto wako. Tulia. Kikubwa tujue tu watoto wetu sio malaika. Pia tusiwaamini ile sana, ili hata utakapoambiwa chochote yani ile isikushtue ukafanya maamuzi ambayo hayafai. Watoto wetu ni binadamu, wanakosea kama ambavyo sisi tunakosea. Na ni wajibu wetu sisi kama wazazi wao na walezi wao kuwasaidia ili wazidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nikusihi, haijalishi huyu aliyekuja kukuambia ni nani. Chunguza, peleleza, jiridhishe, ili kama utatoa adhabu iwe kweli ni adhabu ambayo alistahili kuipata huyo mtoto. Na kama labda ameonewa, basi unakuta ili mko sawa, haujamuumiza yeye, pengine hujamuumiza labda ile kimwili na hata kihisia. Sababu kama umeniumiza labda kidonda nitapona, lakini kuna majeraha yale ya ndani. Mtoto anaanza anakuwa haelewi, sasa huyu ni mama yangu, ni baba yangu, kwa nini anamwamini huyu kuliko mimi? Niende wapi? Kwa sababu kama ikifikia hatua mzazi wako hakuamini, utakimbilia wapi? Kwa hiyo niwaombe tutengeneze tu mazingira ambayo yatafanya watoto wetu watuamini, lakini pia tusifunge milango ya wale watu kuja kutuletea habari kuhusu watoto wetu, ila tu tusiwaamini. Tusiwaamini kwamba akija na kushukuru Yesu ameniambia 1 2 3 kuhusu mwanangu, nashukuru sana, nitafanyia kazi. Kuna wale anakuja kumsemea mtoto wako, anataka aone unamwadhibu. Usiwe mjinga na ukajikuta unafanya vitu ambavyo sio. Wewe mshukuru, amekuletea taarifa, mwache aende, na wewe fanya upelelezi wako, ujiridhishe. Asanteni sana, naamini kuna kitu ambacho tumepata hapo.